So tuende katika issue nzito kidogo, very private.
Okay.
Nilisema na ni muhimu sana kuongelea. Steve RnB ulikuwa kasie tuliooa na ndoa yako ilikuwa maarufu, tuliona mtu ukioa msanii it's easy kujua, lakini baadaye kimya, tukasikia Steve ameachana na mke wake na vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Yeah.
Nini kilitokea mzee?
Unajua mapenzi ni furaha.
Okay.
Kama hauna furaha inakuwa haina maana.
Okay.
Mimi ni siku nilisha stop kuongea sana hili jambo kwa sababu mara nyingi mimi ndo napatwa na maswali.
Yeah.
Inawezekana labda yeye mwenzangu hapati hizi, sio mtu wa kuongea, lakini kitu ambacho nachosema tu, mapenzi ni furaha, na unajua wakati mwingine mtu asipokuwa na furaha kwenye relationship na nini, unaweza ukakaa naye tumeona kwa wazazi wetu, wazee wetu wamekaa kwenye mahusiano mpaka watu wazima, wana watoto wakubwa, lakini sio mahusiano ya furaha.
Yeah, kwa sababu yeye sio mtu wa yeah. Okay. Yeah. Okay.
Mimi I believe kwamba ningeweza kukaa kwenye relationship kwa muda wa miaka 10 au 15 au 20 ya furaha, lakini nisingeweza kukaa kwenye ndoa ya miaka 10 ambayo haina furaha.
Yeah.
So hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilikuwa imesababisha.
Okay. Okay.
Yeah.
Na sio kwamba labda kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni unafahamika, unaimba R&B, unajua mziki wenu bana, watoto wazuri wanapenda, labda wakaingilia masuala ya usaliti hapo katikati.
Mimi siamini hicho kitu, lakini huwa mara nyingi naamini kwamba pia kuna makosa ambayo yanatokea kwenye mahusiano.
Okay.
Sio kwamba watu ambao wanakaa kwenye mahusiano eti miaka mingapi hajawahi kumkuta mke wake au mtu wake anacheat.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo na watu wanavumiliana na watu wanakaa katika kwa sababu kuna kupishana.
Yeah.
Lakini mimi nachosema, kama hakuna furaha hakuna ambacho kinaweza, kwa sababu hata kwenye relationship za kawaida watu wanachitiana, watu wanakoseana, lakini bado wanabaki kwenye relationship.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa nini tusiweze kuweza kukaa kwenye mahusiano ya ndoa? Kwa nini tushindwe kukaa kwenye? Kwa hiyo nadhani ni furaha tu.
Okay. Yeah.
Mtu ukiwa na furaha unaweza ukawa na amani na mambo mengine.
Okay. Sasa so mkoje sasa hivi naye, mnachukiana sana ama vipi?
Hatuchukiani, sema unajua nikwambie, hizi ni changamoto.
Yeah.
Unapoachana, unapotengana na mwenzako, mara nyingi kuna, kwa sababu mimi nimezaa naye mtoto mmoja.
Okay. Wa kiume wa kike?
Anaitwa Roniel wa kike.
Aha. Miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka kama 5 hivi.
Aha.
Yeah. Sasa ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo watu wakiachana, mara nyingi kunatokeaga vitu fulani vinazuka. Of course vinazukaga na nini na nini.
Rafiki yangu mmoja anaitwa Godfrey Rugambo anasema kuachana ni vita.
Ni vita, of course, ni vita vikubwa.
Okay.
Mtu anataka kuone always una, yani hauko poa, yani unajua hawezi kukuwish mazuri, vitu kama hivyo, kwa sababu kuna kitu yani kuna tofauti,
Yeah. Mazuri. Yes. Yeah. Inampa amani kusikia yani jamani mlevi kweli siku hizi.
you see.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, ni nani, lakini mimi niko naye vizuri tu.
Okay.
Mara nyingi tunaongea kuhusu issue ya mtoto na nini,
Mtoto, yeah. Okay.
which is mimi kinanipa amani.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi ikoje? Baada ya hapo kuna mrembo mmoja naye yuko huko kwenye industry nikaona uko naye na nini. So sasa hivi ikoje?
Hapana, now I'm single, brother.
Okay.
Yeah, now I'm single. I'm really single.
Yeah. Ulijaribu jaribu lakini ukaona yale yale tena nadhani au ikoaje?
Ah, no, katika maisha ya kawaida mimi kusema kweli sijawahi kuwa kwenye relationship nyingi nyingi.
Sababu umeachana na mkeo muda sana. Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye relationship chache lakini ndefu kidogo.
Okay. Aha.
I don't know, sijui kwa nini, lakini sababu pia huwa napenda sana, kama ninavyokuambia, napenda sana amani. Napenda sana amani kwa sababu furaha, unajua ukikaa kwenye relationship moja unaweza ukatengeneza amani ambayo kidogo ukiwa kwenye nani mambo yanakuwa mengi.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliweza kukaa na hicho ndo kitu ambacho nadhani Nadhani kinanifanyaga mara nyingi na kuaga kwenye relationship za muda mrefu.
Okay.
Yes.
Okay. Basi tubadilishe gia kidogo, tuingie kwenye vitu vya furaha. Wimbo gani ambao wa msanii wa Bongo Flava, msanii wa Tanzania ambao ulitamani, unatamani ungekuwa wako? Yaani ni mkali mpaka unasema I wish hii ngoma ingekuwa yangu.
Wa Bongo Flava.
Yeah.
Bongo Flava bwana, kuna nyimbo nzuri nowadays, kuna nyimbo nzuri sana. Nyimbo nyingi zinafanya vizuri, lakini kuna nyimbo moja ya zamani naipenda sana ya marehemu Sam wa Ukweli.
Oh, ipi?
Ahadi sina raha mama na mawazo.
Sina raha. Okay.
So the song, I love the song kwa sababu inanikumbusha moment fulani hivi.
Okay.
Was very nice song. Yeah.
Okay. Memories, sio?
Memories, yeah.
Oh. Msanii gani unamkubali sasa hivi, mpya, wa zamani, ambao unamfuatilia kwamba da, yani jamaa achuji? That's my favorite.
Mpya wa zamani.
Yeyote. Wa zamani, mpya, make vijana wadogo zako wako wengi sasa hivi wanafanya vizuri.
Okay.
Au to be fair zaidi, msanii mpya ambaye wewe unaona this is the next, next big thing.
Okay, Rayvanny ni msanii mzuri.
Okay. Yeah, Rayvanny.
Rayvanny msanii mzuri. Yeah, anafanya vizuri na ana talent.
Yeah.
Ni mtu ambaye yani unaona kabisa kuna uwezo mzuri mkubwa.
Okay. How I wish nisikie Rayvanny amemshirikisha Steve RnB. I mean, imagine. Kwa sababu Rayvanny ana switch sana pia naye. Yeah.
Ndio maana nikasema ni mtu ambaye talent.
So kumbuka kuna ngoma alifanya Jason Derulo, alifanya sana ya South Africa wapi, kana dogo ana switch vibaya.
Yes. Yeah,
Yeah.
anafanya vizuri.
Yes.
Yeah.
Yes. Good to hear that.
Yeah.
So Steve RnB ana ngoma yake inaitwa Story Yetu. Ingia YouTube, akaunti yake ya YouTube ni mpya kwa sababu ya shida na mushkeli zilizotokea hapa katikati kutokana na yale ambayo amesema management, unajua zile. Kwa hiyo msupport kwa kwanza kusubscribe kwenye channel yake sababu kuna mengi yanakuja, lakini vile vile kuipa support ngoma yake inaitwa Story Yetu.
Yep.
Naona watu wanaigoogle sana, wanaisearch sana kwa sababu haikuwa hata kazi ngumu kuitafuta tena.
Yeah. Kuitafuta tena, yeah.
Niliandika tu Steve RnB nikaona tayari mtu ameandika Story Yetu, which means ishapenya hiyo.
Yeah.
Big up sana, na kama ambavyo amesema ni ngoma fulani ambayo iko inspired na masuala ya harusi.
Yeah.
So kama ikiweza kufanya vizuri pia katika masuala ya harusi, basi it's all good.
Yeah.
So Steve, sijasahau offer ambayo ninataka unipe na ngoma tatu ambazo kila moja unipe kipande cha sekunde kadhaa. Nataka tuanze na Sogea Karibu.
Ulikuwa wapi wakati nateswa na mapenzi? Oh girl, ulikuwa wapi wakati moyo natafuta mwenzi? Oh girl, ulikuwa wapi wakati mapendo yanaumiza? Baby, ulijificha kona gani? Mbona unanishangaza? Nielewe my baby, ni wewe. Sogea karibu. Yeah.
I wish ningekuwa najua kuimba na mimi.
Sogea karibu.
Noma sana.
Yeah.
Sogea Karibu, classic song R&B moja amazing sana.
Yeah.
One Love.
Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. One love goes out to you, goes out to you.
Hatari.
What that's it.
Aya, mwisho, Listen.
Okay. Wimbo wangu ukisikiza, mi moyoni nasikia raha. Okay, ukiniacha we sitamani tena mwingine. You my everything baby, popote ulipo. Listen to my song baby. Hey, yeah.
Listen to my song, baby. Hey, yeah. Listen to my song, babe.
Okay, zingine inabidi wazilipie bwana. Sio bana Steve, asante sana mwanangu kwa time hii tulikuwa pamoja hapa.
Yeah.
Kama una lolote la mwisho la kuambia mashabiki, sema nao.
Bwana, mimi nashukuru sana kuwepo na brother. Naomba ukasupport nyimbo yangu mpya inaitwa Story Yetu kwenye Instagram pale kwenye bio yangu kuna link inakupeleka kabisa, unaweza ukaiona video yako mpya Story Yetu. All the fans of Steve RnB, please support Steve RnB popote pale mlipo. Nawapenda sana.
Okay, bana asante sana Steve RnB, all the best, na kushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa katika Soga.
Nashukuru.
Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nami hadi next time, kwa heri.